Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo wakati nakuja huku nilikuwa niko nimekaa kwenye ice,
Mm.
ndio nikawa nakuja sasa. Kwa kwenye ice kama mnavyofahamu tunakuwa tumejazana watu,
Mm.
lakini sasa nikawa nimempisha mzee mmoja ili aweze kutoka, lakini kwa bahati mbaya, sijui ilikuwa nzuri,
Mm.
yule kulikuwa kuna jamaa mwingine mwenzangu pale akaja akaiwahi siti yangu, ikabidi mimi nisimame.
Mm. Mm.
Mimi ni Mzinza, Wazinza haka tuna hasira za karibu sana.
Mhm.
Sasa nikasema ngoja nitareact, lakini Roho Mtakatifu akanishukia akaanza kuniambia unakoelekea ni maombi uliokuwa unayaomba siku zote kwamba uache hasira.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa nikaona nimekuja kutoa ushuhuda wangu kwamba naona leo Mtakatifu amenijibia sala yangu.
Amina. Kwa hiyo hasira haikuwemo kabisa,
Haipo hadi saizi, haipo.
haipo kabisa. Ulikuwa unataka kumlarua yule jamaa pale, lakini hali imekuwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa umepanga.
Nilimwambia ungeniomba tu kwa hiari ningekuruhusu hata ukakaa. Mimi nilisimama nikafika.
Amina. Mpigie Yesu makofi mengi, pigie Yesu makofi. Kuna watu wana hasira. Haleluya. Anasema yani Roho Mtakatifu alimshukia, ile hasira ikakata. Ina maana alikuwa anataka afanye reaction, sijui yule mtu angekuwa na hali gani angefanya hiyo reaction. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu ni mwema, amemsaidia na ile roho ya hasira kumbe alikuwa anaiomba siku nyingi, lakini Roho Mtakatifu kamwambia hichi kitu ulikuwa unakiomba kwa muda mrefu na huko unakoelekea usifanye jambo hili, na ameweza kutulia. Inawezekana kabisa na kwengine. Najua kuna watu wana hasira kweli kweli hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumwalika Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, na ana uwezo wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.